Baadhi ya mali zilizoachwa na marehemu Edward Ngonyani Lowassa na zitakumbukwa kwa mengi ni pamoja na huu hapa mjengo wake ambao alikuwa akiuishi hapa Masaki jijini Dar es Salaam. Utaona kwenye jumbe za watu wengi hasa kutokea Monduli kwenye jimbo ambalo alikuwa akiliongoza vile ambavyo wameguswa, na kwenye komenti nyingi ama kwenye maoni ya watu wengi wanasema nyumba hii itabaki kuwa kama alama ya upendo kwenye maisha yao. Kwenye maisha ya kawaida unaambiwa tenda mema kwenye nyakati za uhai wako kuna mengi ambayo watu watayakumbuka. Ukiwa unaendelea kufuatilia mfululizo wa matukio, lakini pia namna ambavyo msiba huu umekuwa ukiendelea kuendeshwa, namna ambavyo watu wanaendelea kuguswa. Hizi ni engo ndogo ndogo ama tofauti ambazo Hot Chamber tumekuwa tukiendelea pia kukusogezea uendelee kumjua zaidi Edward Ngonyani Lowassa kutokea kule Monduli, Arusha. Alikuwa akiishi hapa jijini Dar es Salaam maeneo ya Masaki, na hapa ndiyo sehemu ambayo mara nyingi hata wanakijiji kutokea Monduli walikuwa wakija hapa nyumbani kwake, kwa maana ya wale waliofuata misaada pia walikuwa wakiweza kufika hapa kwenye mjengo wake. Nimependa jumbe za watu wengi kwenye comments press za media tofauti tofauti, namna ambavyo wanakumbuka mengi ambayo mheshimiwa alikuwa akiwasaidia kwenye maisha yake enzi za uhai wake. Moja kati ya jambo kubwa pia ambalo ni maarufu sana kwa Mheshimiwa Edward Ngonyani Lowassa ni pamoja na kuwahi kuwa na umiliki wa ng'ombe nyingi sana. Ni kawaida nafikiri kwa watu wanaotokea sehemu kama Arusha, Moshi, kushuhudia mtu akiwa anamiliki ng'ombe nyingi kiasi hiki, lakini ni kitu cha ajabu kidogo kwa mtu anayetokea sehemu kama Dar es Salaam, anatokea Morogoro, unatokea at least nafikiri Mbeya, pembezoni huko, lakini hii kidogo bado huwa ni tatizo. Lakini kwa nyanda kama za kwa nyanda za sehemu kama Mwanza hivi huwa ni jambo la kawaida sana. Mheshimiwa Edward Lowassa amewahi kuzungumza pia katika utajiri anaoumiliki yeye ni pamoja na ng'ombe nyingi. Aliwahi kutoa idadi ya kumiliki ng'ombe takriban 800 akiwa anakumbuka hicho kipindi. Ilikuwa moja kati ya story iliyomchafua kidogo enzi za uhai wake, ni kesi ama ilikuwa ni issue ya Richmond ambapo ilikuwa inahitaji pia kufahamika mali ambazo yeye anazimiliki, na akatoa idadi na akasema hana hata mali nyingi kiivo mzee wa watu, zaidi ya kile kichache ambacho amekuwa akikiingiza kupitia mshahara wake na kazi zake nyingine ndogo ndogo. Lakini kubwa zaidi mwenyewe alisema anamiliki ng'ombe hizo hapo 800, na kuna picha baadhi ambazo alikuwa akizishare yeye akiwa na mifugo yake bwana, tunakumbuka hilo. Sasa wanakijiji wengi ama wananchi walio wengi of course, kwenye comments za media tofauti ambazo zinaendelea kuripoti msiba huu, wamekuwa wakiendelea pia kuzungumzia uwepo na muonekano wa nyumba hii ya kifahari ya Mheshimiwa Edward Ngonyani Lowassa. Kuna picha nyingi zina trend kwenye mitandao, ikiwemo moja kati ya mijengo mikali ambayo alihudhuria kwenye uzinduzi wake huko jijini Arusha nafikiri. Lakini ikumbukwe tu kwamba zile si mali za kwake yeye. Kwa mfano ile nyumba ilikuwa amekwenda kuzindua ni nyumba ya mtoto wa tajiri mmoja huko kutokea Arusha anaitwa Liza. Nafikiri tunaelewa. Alijenga moja kati ya nyumba ya kifahari kwenye kijiji fulani pale, na mheshimiwa alihudhuria vizuri sana kwenda kuifanyia uzinduzi. Nimeguswa na jumbe za watu wengi wanaoguswa na muonekano wa nyumba hii, wengine wakisema nyumba hii itaendelea kubaki alama kwetu wote tuliowahi kufika kwenye malango ya nyumba hii na kusaidiwa vilivyo ama vizuri kabisa na Mheshimiwa Edward Lowassa, mpaka leo ataendelea kubaki kwenye maisha yetu milele na milele. Amina. Bwana we, tenda wema nenda zako, usingoje shukurani. Na hili ni moja kati ya jambo ambalo Mheshimiwa Edward Lowassa alikuwa akilifanya sana enzi za uhai wake. Just imagine leo mpaka nyumba imebaki kuwa kumbukumbu ya upendo kwa watu ambao ama wananchi ambao wamebaki kuendelea kuishi, kwa sababu amebaki mama yetu pale, basi hakuna ubaya, tutaendelea kusogelea mji wetu pale na kuendelea kupata kidogo chochote kitu, hata kutoa pia pole na vitu vingine kama hivyo hapo. Moja kati ya nyumba ambayo mara nyingi sana mheshimiwa alikuwa akipenda kupumzika na kuwepo hapo, basi ni pamoja na mjengo huu hapa wa kifahari na wenye mvuto kabisa, na unafaa kuishi na kiongozi wa kisiasa kama huyu. Ukifuatilia viongozi wengi wa kisiasa huwa hawapendi sana kuishi kwenye nyumba zenye at least maybe unakuta nyumba ina ghorofa 6 huko.
Zimepanda sana. Sio vitu vyao, sina sababu muhimu, lakini sio vitu vyao. Hata ukifuatilia nyumba ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete pale, sio gorofa eti gorofa, yuko tuna nyumba zake fulani za kawaida. Bwana we, raha kweli kweli. Ukiangalia nyumba ya Mheshimiwa Lowassa hii imekula space kubwa kwa upana, lakini sio nyumba ndefu sana kwa kwenda juu, na huwa sifahamu kwa nini, lakini wengi viongozi wetu wako wanapenda sana kuwa na nyumba za aina kama hii hapo. Misili niseme ya nyumba, misili ya Ikulu ambavyo huwa zinajengwa. Ikulu nyingi huwa sio ndefu sana kwa kwenda juu, lakini huwa zinakuwa na space kubwa sana ama zinachukua eneo kubwa sana la makazi sehemu ambapo zinakuwa zinajengwa bwana. Hongera nyingi kwa marehemu Edward Ngonyani Lowassa. Mwenyezi Mungu aipumzishe mahala pema peponi roho yake na endelee pia kumtunza, lakini pongezi nyingi pia ziendelee kwa familia yake kwa mema yote ambayo mzee wetu aliitunza. Jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana libarikiwe. Hii hapa ni Hot Chamber, utaendelea kufahamu engo nyingi sana za Mheshimiwa Edward Ngonyani Lowassa kadri time yetu itakavyoturuhusu. Asante, karibu and ciao. Mie naitwa Samba.